Chuma ilikuwa ni ya moto, hii chuma ni mbele. Kakuta hiyo kona hapo hivi, kaona ni nzima, kaunga, ndio umeona majanga yaliyotokea. Yaani uchalia halali, yani shaurini hata madereva walale.
Gari kubwa la mizigo aina ya Scania lililobeba shehena ya mbao likitokea barabara ya Babati kuelekea Arusha limeacha njia na kuingia kwenye makazi ya biashara za watu na kuvunja nyumba pamoja na sehemu za biashara, likiwa limeingia moja kwa moja, huku kwenye gari hilo kukitajwa kuwa na dereva pamoja na utingo wake. Ayo TV imefika eneo la tukio kuzungumza na mashuhuda wa tukio hili, lakini pia hata wafanyabiashara hawa ambao gari hilo limevunja nyumba na sehemu za biashara na kuingia ndani.
Naitwa Goodluck Bernard Kimaro, ni fundi gereji Msasani hapa Babati Manyara. Ni gari liacha barabara, nafikiri ni mwendo kasi. Kwa maana gari imekula room kama tano za mbele zote. Kwa hiyo na sisi tukakuta vyumba vimeliwa, vitu vya mbele vimeliwa na maduka yote yamevunjwa, palikuwa na hoteli, kuna spare za magari, kuna ambapo anafunguliwa chumba cha mwanzo kule. Kwa hiyo vyote vimebomoka.
Kwenye hizi frame hapakuwa na watu ndani.
Hamna watu, ni vyumba vya biashara tu. Ni vifaa vyote vimeharibika, maduka yameharibika, vitu vya dukani, vitu vya kula. Kulikuwa kuna hoteli, vitu vimeharibika. Yaani hii gari kwa mlinzi, kwa maana mlinzi, tuna mlinzi hapa, alitupa taarifa kwamba imetokea ajali saa 11:30. Na sisi tukafika kwenye tukio. Kwa hiyo tumefika tukakuta wale majeruhi wameshapelekwa hospitali.
Naitwa Nusra Ramadhani, nakaa Sinai. Mimi bana nimetoka nyumbani na kuja kazini. Nimefika hapa ndo nakuta tukio kama hivi, ajali imetokea, imeingia, imeanza mwanzo, imefika hadi mwisho kama unavyoona. Kwa hapa gari imeharibu vitu vingi. Wewe mwenyewe unaona mwandishi, si ndio? Imeanza hapa, imeanza na fremu ya kwanza, ikafuata ya pili ya duka, ikafuata ya tatu mamalishe, ikafuata ya nne duka la spare. Kwa vitu ni vingi vilivyoharibika, alafu kuna vitu vingi vimesimama. Kama hautaendeleza biashara kwa muda, utasubiri mambo yatakavyoenda. Kama hivi sisi tunategemea hapa kazini. Kama hivi mimi na mtoto na mahitaji mengi, mtoto ananiangalia. Kwa hiyo unahitaji kipato kutoka hapa, si ndio? Kwa sasa mambo yamesitishwa. Ila ni mipango ya Mungu, hatuwezi kujua kwamba ilikuwa nini kinatokea. Ila cha kushukuru Mungu ni kwamba imetokea kwenye fremu ya biashara, ni vitu ambavyo vinatafutwa, vinaweza vikanunuliwa, lakini kama ingekuwa ni watu hapa saizi ni msiba mkubwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ingepona. Ila ndo kama hivyo. Ila tunaomba kama mwenye gari anaweza akatusaidia akarudisha vitu vilivyoharibika, hivyo maisha yakaendelea, tukaendeleza biashara zingine.
Ulikuwa unafanya biashara gani hapa?
Mimi nilikuwa nafanya biashara mamalishe.
Na ni moja ya frame ambazo zimebomolewa.
Ya, ni moja ya fremu ambazo zimebomolewa, mamalishe pamoja na dukani. Kwa hamna kazi kwangu hapa, cha kufanya hapa narudi nyumbani tu kwa sasa hivi.
Kwa leo hakuna kazi kwako.
Naathirika vikubwa kwa sababu ni biashara ambayo nategemea kupata kipato changu japokuwa ni kidogo. Nategemea nipate hapa, nimwangalie mwanangu, nimlishe, maisha yangu yaendelee. Hivyo kwa mimi nimeathirika pakubwa kwa sababu ni sehemu ambayo naitegemea.
Majina naitwa Fredrick William Mole, ni mkazi wa Babati, najishughulisha na shughuli za bodaboda. Hii ni ajali iliyotokea kama unavyoiona, gari imeingia kwenye nyumba, imebomoa nyumba, imeharibu mali zilizopo huko ndani. Kwa bahati nzuri, kitu ambacho tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi hatujasikia mtu yoyote aliyopoteza maisha. Ila mwisho wa siku tunachokiomba serikali wajaribu kuwazuia watu wanaendesha magari makubwa usiku, kwa sababu ukiangalia hii hapa inategemea, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, huenda ni spidi ilikuwa kubwa hadi kuja kuingia huko ndani, kwa sababu ukiangalia umbali wa hapa na barabara ilipo ni umbali mkubwa, kana kwamba hata kama angekuwa anakwepa kitu ilikuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kuzuia gari lisiingie wapi, lisiingie huko ndani. Tayari wameshasababishia wakazi wa maeneo haya hasara, na tayari kuna vijana sasa hivi wamepoteza kazi, kwa sababu mpaka hapa paje patengemae inakuwa kuna vijana tayari wamesimama kufanya kazi. Hivyo basi tunaiomba serikali au jeshi la polisi usalama barabarani waingilie hili jambo kati kwa haraka na kwa wepesi, kwa sababu kama sio spidi ilikuwa kali, basi dereva alikuwa na usingizi kwa sababu ya kuendesha gari umbali mrefu na usiku kucha. Yani mwisho wa siku kilichokuja kutokea ndo kama hivi mwandishi unavyoona, tayari mwenye nyumba amepata hasara, hata kama atajengewa, lakini tayari kuna vitu vinasimama na waliokuwa wamepangisha hapa tayari wamepata hasara. Kuna baadhi ya vitu vimepotea na vingine havitaonekana kabisa kutokana na hali hiyo mwenyewe unaiona.
Kwa haraka haraka walikuwa wanasema wako watu wawili ambaye ni nani boy na dereva, na kwa hivi tunavyozungumza wamesema wamewaishwa hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu zaidi. Nilipita hapa saa 12 kasoro ili jambo lilikuwa lijatokea, na wakati narudi bado hii ajali haikutokea, ila kwa dakika 5 nadhani tufanye kwenye saa 12 kama na dakika 10 hadi na dakika 20.
Naitwa Saumu Mashaka Mpoto. Kilichotokea hapa ni saa 12 asubuhi kwenye saa 11. Maana mimi pia nafanya kazi hapa mama lishe. Mimi nimekuja asubuhi ndo nimekutana na hili tukio. Kwa sababu uwaga kila siku uwaga tunadamka, tunawahi kazini. Na mkuta na tajiri yangu na yeye ameshafika. Kwa hiyo tunasaidiana saidiana hapa, lakini cha kushangaza leo tumefika ndo tumekutana na tukio kama hili.
Niangalie huko.
Tumekutana na tukio kama hili. Lakini tunashukuru Mungu ndani hakukuwa na mtu na wala hamna mtu anayelala. Huwa tu pako penyewe. Ndo kama hivyo. Mimi nafanya biashara hapa.
Ambapo ametokea ile tukio.
Hapa tuko kwenye frame ya mama lishe ndo tuko sisi hapa.
Baada ile tukio kutokea, pengine sasa nini ambacho kitaendelea?
Hapa kitakachoendelea labda tu kama labda mwenye gari anaweza kutufanyia namna hata kutulipa, maana kuna vitu vya watu kama hivi frame ya dukani, maana tuko sisi dukani na mama lishe. Frame ya dukani hiyo nasikia kuna hela humo ndani za mauzo. Ndo kama hivyo. Sasa ndo tunasikilizia kitakachotokea, kama Mungu anaweza kutufanyia namna tukalipwa au vipi tukaendelea na kazi. Lakini ndo hivyo, ndo tumefelishwa, ndo tunarudi nyumbani saa hizi, maana hatuna tena cha kufanya. Kwa hiyo mimi nafika hapa ndo nakutana na gari sasa ndo imeshaingia ndo inazima.
Wakati unakuja, ulikuja kwa lengo la kufanya biashara ama lengo la kuja kushuhudia tukio?
Nimekuja kwa lengo la kufanya biashara. Nimekuja kufungua nifanye biashara. Yaani mimi nafika hapa ndo nakutana na gari imeshaingia ndo inazima. Hakuna kitu ambacho kitakachookoleka hata kimoja. Na hizi vitu vyote, maana mpaka mafriji yote yamebebwa, mameza yako frame ya mwisho kule kwa fundi pikipiki. Kwa hiyo hakuna kitu kilichosalimika hata kimoja, vitu vyote vimeharibika.